Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Siku nyingine ambayo tumefika katika viwanja hivi, lengo na makusudio kubwa ni kufikisha kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja peke yake ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa, na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mimi wananiita Salim, na pia kabla sijasahau kuna wale ndugu zetu mashallah, ila tutakuja kufanya dua ambao wamefanya harakati tupate zile vitabu, Mwenyezi Mungu awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Na mwingine ametoa kwa ajili ya mama yake, Mwenyezi Mungu amjalie kama mama yake ametangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu ampe jana Firdaus. Na kuna kaketu pia ako huko Ujerumani, alikuwa amenieleza kuna mtoto ako naye yuko hapa, familia yake iko hapa pia, mtoto anakuwa ni mgonjwa, Mwenyezi Mungu ampe shifa mtoto wake. Na kuna baadhi ya Waislamu wengi hatuwezi taja mmoja baada ya mwingine. Kuna Swaib kutoka Saudi C, na kuna baadhi ya wengi sana Waislamu wanaomba dua kutoka kwetu walimu na Waislamu kwa jumla. Waislamu tuwakumbuke kwa dua, kila mmoja katika nia aliyotia Mwenyezi Mungu amlipe katika nia yake. Mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuita nani?
Mi wananiita Cosmas,
Cosmas, asante sana. Muislamu Mkristo?
Mkristo.
Mkristo. Leo nataka ulete swali moja baada ya nyingine tukupate vizuri na tujue tatizo lako haswa huwa ni wapi ambao hauelewi Uislamu au nini hicho kinakusumbua kuhusiana na Uislamu.
Okay, leo sina maswali mengi lakini huenda tukiendelea tu yatakuja. Kwa hivyo sasa ningependa nikaweze kuanza kwa hili swali ambapo kidogo unitia katika hali ya kutokuharakisha, kwa sababu mimi hupenda sana kuyachunguza mambo kabla ya kufanya uamuzi wake. Kwa sababu gani? Nikiangalia hizi vitabu viwili katika Biblia na Qur'an, ndio hapo bado naendelea kufanya research yangu na kuona ni kipi ambacho kinazungumza ukweli na kwa sababu gani. Naona kwamba ningewapenda kuuliza nyinyi Waislamu kwamba kama Qur'an kwamba ndicho kitabu cha kweli ambacho kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, mbona kimekuja nyuma na kuna vitabu zingine zilikuwako hapo kitambo ambazo zilituletea habari zile zile ambazo Qur'ani inakuja nazo? Kwa sababu gani? Mimi nikiangalia sioni mambo tofauti ama sioni ujumbe tofauti ambao Mwenyezi Mungu alimpatia Mtume Muhammad ili atufikishie sisi wanadamu, ili hali alitangulia kutupa kutoka kwa manabii wengine kama kina Isa. Kwa sababu gani? Tukiangazia maneno kama ya ufufuo, Qur'ani ikiyataja kwamba kuna kitabu kilitangulia kutuambia kwamba kuna maneno ya ufufuo, maneno ya Yesu kurudi tulitangulia kuambiwa zile habari, maneno ya vitu mingi ambazo tunaona Qur'ani inazizungumza kwamba zilitangulia kwetu sisi Wakristo, tulitangulia kufundishwa na kuambiwa zile maneno kabla ya mtume kuja kupatiwa Qur'ani. Sasa hivi leo mbona mnataka kutushawishi kwamba habari ambazo Mtume Muhammad aliweza kuja nazo ni tofauti kabisa na zile sisi ambao Wakristo tuliletewa kupitia manabii wengine wale wa kitambo?
Asante sana, swali yako nzuri sana. Ni kwa sababu vitabu vilivyotangulia pia vilikuwa na, tukisema takuambia namna gani, zilikuwa zinafika mahali haziendi zaidi ya hapo. Kwa mfano 17:2 Qur'ani, nimuonyeshe hizo vitabu vilivyotangulia na Qur'ani tofauti, ziko tofauti, tofauti yake inaingilia hapo. 17:2 Qur'ani, sikiza inasema namna gani? 17:2 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na tulimpa Musa kitabu
Na tulimpa Nabii Musa alayhi salamu kitabu, ambao kitabu alichopewa ni Taurati. Huyu Nabii Musa, sikiza habari,
na tukakifanya uongofu kwa Bani Israeli.
sikiza, hicho kitabu ambacho Musa alipatiwa kilifanywa ni uongozi kwa Banu Israeli. So hicho kitabu kilikuwa kinaongoza wana wa Israeli, hakikuwa kinaongoza watu wote. Ndio tofauti ya vitabu. Pia kitabu cha Taurati kilikuwa kinaongoza wana wa Israeli. Ilipokuja Injili, Injili ilikuwa inaongoza wana wa Israeli, lakini ilipoletwa Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasemaje? 39:41 Qur'ani. Tofauti sana. Tofauti sana.
Tofauti sana katika hizi vitabu. Sikiza inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sisi tumekuteremshia kitabu hiki kwa ajili ya watu wote.
Sikiza, wakati Qur'ani inakuja ni huda linnas, haikuji kwa ajili ya Waarabu. Lakini inapokuja Taurati, Taurati inakuja kwa ajili ya Banu Israeli. Lakini inapokuja Qur'ani, Mwenyezi Mungu anasema hiki kitabu tumekuteremshia kwa ajili ya watu wote, because ni ya huda linnas, ni muongozo kwa ajili ya watu wote. 17:9 Qur'ani. Hiyo ndio tofauti. So vitabu pia zilipokuja, kama kitabu ya Taurati ilikuwa na mipaka, haungeletewa wewe Taurati kwa sababu haikukuhusu, ilikuwa inawahusu wana wa Israeli. Lakini ilipokuja Qur'ani ikawa ni kitabu cha watu wote. Sikiza habari 17:9 pia.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Hakika hii Qur'ani inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa.
Sasa Qur'ani ndio ikaja inaongoza katika njia iliyonyooka kabisa. Kwa nini? Kwa sababu imeinclude watu wote. Mwarabu, Mkisii, Mjaluo, Mkikuyu, nani, ikawa ni ya watu wote. Lakini vitabu vilivyotangulia vilikuwa kama Taurati imekuja kwa ajili ya kuwaongoza Banu Israeli. Sasa ndio unaona Qur'ani inakuhusu wewe, lakini Taurati ikuhusu. Na wewe uko katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Muhammad pia alipokuja hakufanywa kuwa ni mtume kwa ajili ya Waarabu. Hakufanywa hivyo. Kwa nini? Sikiza 14 Suratu Ibrahimu anza 4 asikie. Mitume walikuwa wanakuja wanawekwa katika kabila yao na watu wao, lakini tofauti sana na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 14 Suratu Ibrahimu soma 4, ambao kidogo hii aya kuna watu wanaitumia kwa njia ambayo haifai. Sikiza inasemaje?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na hatukumpeleka mtume yeyote isipokuwa kwa lugha ya watu wake,
Sikiza, Mungu anasema hatukumpeleka mtume yeyote isipokuwa kwa lugha ya watu wake.
ili apate kuwabainishia.
Ili apate kuwabainishia.
Kisha Mwenyezi Mungu anamwacha kupotea mtakaye, na kwa kuwa mwenyewe hataki kuongoka.
Sikiza, ndio mwenye Mungu anasema wakati alipokuwa anawaleta hawa manabii alikuwa anawaleta kwa lugha ya watu wake, lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati amekuja, sikiza utofauti wake 21:107 Qur'an. Mungu anakuelezea.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Figa fafanuzi yake.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
Basi na akapewa kitabu cha watu wote. Sasa ndio unaona huyu akawa lazima angekuja, na ndio mwisho wa mitume. Ndio tofauti iko namna hivi.
Huwa nasikia sana mkitaja kwamba Yesu ambaye ni Isa bin Mariam alipewa Injili. Sasa mimi wakati nikitaka kujifunza ama kujua hii Injili nitaipata wapi haswa katika Qur'an?
Injili haimo. Lau injili ingekuwako, Qur'ani ingekuja kwa namna gani? Injili haimo. Injili haimo, imeondoka. Qur'ani 5:48. Injili isaondoka. Injili isaondoka. Kwa sababu watu walifanya uchakachuaji, na ndio unaona leo injili hata ukiwa Mkristo huwezi pata, utapata injili kama alivyoandika Mathayo, sio injili ya Yesu, ni injili kama alivyoandika Mathayo, au upate injili kama alivyoandika Luka, sio injili ya Nabii Isa ibn Maryam, haimo. Lau ingekuwako mngekuwa nayo Wakristo, hamna. Sikiza.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
Yaani Qur'ani imekuja kwa ajili ya kubainisha haki.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake na kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika. Basi wahukumu baina yao kwa yale yaliyoteremsha Mwenyezi Mungu.
Yaani Qur'ani imekuja kuhakikisha haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika, kwa sababu leo hatuna Injili, leo hatuna Taurati, haiko katika dunia. Wafuasi wake walitia hitirafu, wakafanya uchakachuaji, ikaondoka, haiko. Leo hata ukiwa Mkristo huwezi pata Injili, utapata Injili ya kina Mathayo. Mathayo wenyewe wanaelezea visa ambao haviingiani, kila mmoja anaeleza namna anavyotaka. Kama Yohana 3:16, kwa jinsi Mungu aliutoa ulimwengu, aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae pekee. Ni Yohana peke yake ndio amezungumza hayo maneno. Ukienda kwa Mathayo hajasema hiyo maneno. So kila mtu anazungumza kwa akili yake anavyotaka, kwa sababu wao pia hawakuwa mashahidi wenye kuyaona.
Na hiyo yao sio Injili, hiyo yao ni kitu wanaandika history iliyotokea. Injili ni ile aliyopewa Nabii Isa ibn Maryam, haiko. Sasa huwezi kuipata hata katika Uislamu, unapata Qur'ani. Manake Qur'ani ndio mwongozo kwa watu wote.
Sawa. Na kama Qur'ani ndio mwongozo kwa watu wote, na ndicho kulingana na vile mlivyosoma hapa, ni kana kwamba ndicho kitabu cha mwisho ambacho kilipatianwa kwa ajili ya mwanadamu. Hivi basi tukirudi katika dini ya Uislamu, mbona basi tunaona kwamba mna Qur'ani na vitabu vingine ambavyo ziko hapa kando ambazo mnaziita hadithi za Mtume Muhammad. Kwa sababu gani? Hivi sasa kuna habari zingine licha ya kusema nyinyi kwamba Qur'ani mnaamini kwamba ni kitabu na ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo kayateremsha kwa mwanadamu kupitia Muhammad, mbona kina upungufu fulani? Kwa sababu gani? Kuna habari zingine nikizihitaji hautanipa haswa kutoka kwa Qur'an. Utaenda kunitafutia katika hizo vitabu zingine hizo mnaziita hadithi ili uweze kunipasha ile habari. Mbona kama hiki kitabu kikamilifu, mbona kiwe na upungufu fulani wa habari zingine?
Asante sana. Qur'ani haina upungufu wowote. Haina upungufu wowote. Qur'ani 10:94 Surah Yunus kama sijakosea. Haina upungufu yoyote. Qur'ani imekamilika. Haina upungufu yoyote. Haihitaji msaada kutoka kwa chochote. Qur'ani imekamilika. Sikiza tunaelezwa kitu gani? Hadithi inaingilia hapa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kama unayo shaka juu ya hayo,
Rejeeni katika hadithi ya Mtume 42:10, 42:10. Na nitoka tu kidogo.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, na mkitarafiane katika jambo lolote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hadithi inaingilia hapa tena, imetajwa ndani ya Qur'ani. Tunaelezwa mkihitilafiana katika jambo lolote, rejeeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu ambao ni Qur'ani na hadithi za Mtume. Hadithi ya Mtume ni nini? Tabia aliyofanya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano, mnaulizana, je, inafaa rakaa asubuhi mswali rakaa ngapi nini? Mkija kwa Qur'ani mmeipata. Je, iliswaliwa namna gani? Mnarejea Mtume aliswali namna gani? Kwa sababu Mtume ndio ameteremshiwa Qur'ani. Mnaenda kwa mambo ya Mtume mwenyewe, hamwendi kwa habari nyingine ati imepungukiwa. Hapana, aliyoteremshiwa Qur'ani ndio hizo hizo hadithi zimekuja kwake. So Qur'ani imekamilika, kila jambo liko ndani ya Qur'ani. Mkiona hii hamuelewani, ndio mnaangalia sasa tabia Mtume alifanyaje hili, mnaingia kwake,
Hapo naelewana na nakubaliana na wewe kwamba kama kuna kitu ambacho tumekisoma katika Qur'an na tukawa hatukubaliani,
mkahitirafiana. Kukubaliana maanake understanding, mafuhumu yenu ni tofauti.
hiyo tunaelewa kitofauti.
Asante, mnarudia kwa Mtume aliifanyaje?
Turudi pale ili tuone kwamba kilifanya ama kinastahili kufanywa namna gani. Lakini sasa mimi
Bas, hiyo sio mapungufu. Hiyo sasa ni understanding, mnapata the proper understanding kwa Mtume.
haya sawa. Sasa kama Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu na ni maneno ya Mwenyezi Mungu, sasa mimi kwa mfano katika Qur'ani nilipouliza kuhusu haya ambayo inasema kwamba Isa bin Mariamu yuarudi na yuarudi kuja kufanya nini, naona kwamba napelekwa katika hadithi za Mtume Muhammad. Ili hali sasa tunaona kwamba mmesema kulingana na vile mmesema kwamba ni zile zinaitwa hadithi za Mtume Muhammad. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaona kwamba kulingana na utume wake na jinsi aliishi, kwa sababu alikuwa ni mtume wa Mungu, aliishi katika hali ya utakatifu na nini na nini, na kwa hivyo akitueleza mambo fulani, bila shaka tunaona hatufai kuwa na shaka nayo. Lakini sasa mbona katika hizo hadithi mnarudi tena mnasema kwamba kuna zingine baadhi yazo mnakubaliana nazo na zingine hamkubaliani nazo? Sasa shida iko wapi pale?
Kabisa. Hadithi yoyote inayopingana na Qur'ani hatukubaliani nayo.
Na ilitoka wapi?
Sasa hiyo mtu anaweza andika ya kwake, ndio sababu hiyo. Mtu anaweza kumsingizia Mtume uongo. Mtume alisingiziwa uongo akiwa hai, mbona watu wasisingizie uongo wakati ameondoka? Watu wanaweza. Kwa habari za Nabii Isa ibn Maryam, Qur'ani imetaja 43:61, Qur'ani imetueleza Nabii Isa ibn Maryam anarudi. Sasa watu wakauliza zaidi, akija atafanya nini? Mtume analetewa na Jibrili ndio anawaelezea akija atafanya kadha wa kadha wa kadha, kwa sababu hiyo ni in advance, chenye atafanya ni advance. Sasa Lakini kurudi saa taja anarudi, so hatuna wasiwasi na kurudi kwake, lakini vitendo atakazozifanya ili uzipate vizuri, unapata mtume alielezea kitu gani. Sasa hiyo ni kuelaborate kuwa akirudi atafanya nini, ni elaboration inawekwa kwa urefu, ufafanuzi unawekwa kwa urefu zaidi, na ndio unasikia Mungu akupe mafuhumu.
Ufafanuzi zaidi.
Mafuhumu ni venye una understand zaidi. Sikiza, mtume ana understand zaidi kutuliko sisi. 43:61 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia.
Na kwa kweli sikiza, yeye Nabii Isa ni alama ya kiama kuwa kinaanza kutukaribia. Akija ni alama tutaelezwa. Sasa ataenda wapi, atatembea wapi? Sasa hizo habari lazima uzipate kwa mtume, kwa sababu sasa ni elaboration ambayo ni ya urefu. Qur'ani inaeleza the theme ile yani inagonga kichwa cha habari. Sasa ukitaka kuelezewa zaidi unafuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakuelezea zaidi. Kwa nini Mwenyezi Mungu asatupa ruksa katika 42:10 Qur'ani? Tukitaka chochote turudi kwa mtume, mtume ana elaborate, anatueleza vizuri zaidi.
Na sasa tukirudi kwa mtume
Nampeleka tu huko.
sasa, tukisema kwamba basi turudi ama turejelee katika hadithi za Mtume Muhammad ili tukaweze kujua ukweli wa jambo. Sasa pale kidogo ukweli,
Ukweli tusaupata huko katika Qur'an, anarudi. Sasa wewe ukizidisha, anarudi kivipi? Anakimbia kivipi? Anatembea aje? Atashukia wapi? Hiyo zote sasa zingewekwa katika Qur'an. Mungu asaweka headline kabisa, anarudi. Sasa hizo zingine ukitaka unarejea kwa mtume, na tumepewa ruksa na nani? Na Mungu.
Sawa, sikatai, nakubaliana na wewe. Tumepewa kwamba turejelee kule. Sasa shida na ambapo umenitia wasiwasi kidogo ni hapa kwamba ati kuna zingine baadhi za hizo hadithi ambazo zinaitwa hadithi za Mtume Muhammad, kumbe zingine watu waliandika na wakasingizia. Unaona? Sasa nitawezaje kujua kwamba nimeangukia ile ya kweli, ile original? Kwa sababu gani? Naweza nikasoma habari fulani pale na nikuwe ile information nimeichukua pale ikaweza kunipoteza, ile hali haikuandikwa na ama haiko katika zile hadithi za kweli. Nyinyi mnatumia sayansi gani ama mnatumia mbinu gani kujua zilizo za kweli na zilizo za uongo?
Tunaenda madarasa. Ndio tunapata hiyo ukweli. Ukienda madarasa unafunzwa. Sasa ukifunzwa, ikija tu ya uongo usajua, lakini kama hujafunzwa hautajua.
Kuna elimu inaitwa mustalahul hadithi au usulul hadithi, sayansi ya hadithi ya kukujulisha usahihi wa hadithi, hadithi dhaifu na kujulisha viwango vyote vya hadithi viweze kukujulisha hadithi gani ambayo ni dhaifu na ni sahihi.
Kabisa kabisa.
Sawa.
Na huwezi zipata kama hujaenda kwa madarasa ukasoma. So lazima uende class usome.
Yeah.
Na ndio unaona hakuna yeyote ataleta hadithi hapa tukose kuigundua kama hii sio sahihi, kwa sababu tumepitia pitia na bado tunaendelea kusoma, tutajua.
So baadhi ya watu ambao nimesikia wakileta hapa habari zingine kuhusiana na Waislamu na mnakataa, mnawaambia kwamba hizo ni stori za jamba. Kwa hivyo inamaanisha ni miongoni mwa zile hadithi ambazo mnasema ni kwamba ni za uongo. Hili sasa kwa vile mmejua kwamba hizi
Kwa mfano ungetupa hadithi moja ambayo uko nayo tuikague, tukwambie ya kweli ya uongo, na tukwambie tumeijuaje ni ya uongo.
Okay, kwa mfano mi niliuliza swali hapa kuhusu kurudi kwa Isa bin Mariam na nikafunzwa na nikaelezwa na kulingana na atakuja kufanya nini Waislamu kwamba mkanifunza ama mkanijulisha kwamba yuakuja kufanya nini, yuakuja na hukumu, si ndio?
Uko na gani?
Atakuja kufanya hukumu na kitabu ambacho mlisema ni Qur'an. Na tukaenda zaidi kwamba kwa sababu gani ukiona tunauliza vitu hapa, hatuulizi ati kana kwamba tunazijua ama ati kana kwamba tunajua. Tungekuwa tunazijua ndani hatungekuwa na haja ya kuuliza, si ndio? Lakini tunauliza kwa sababu tunasikia fununu. Kwa mfano nilisikia na mtu kama Muislamu, si ndio, akisema kwamba Yesu yarudi kuja kuoa, unaona? Na ningetaka pia niweze kupata zile habari vizuri kulingana na vile nyinyi Waislamu naamini. Lakini sasa nyinyi mkaniambia pia mtaniletea hadithi ambayo inazungumzia kuhusu Yesu kuja kuoa, lakini hata leo sijapata.
Sijaipata. Nikipata Kuletea wewe usiwe na wasiwasi, ila naona unataka sana mambo ya kuoa kwa Nabii Isa.
Lakini himo kwa sababu gani?
Sijui mbona unamchukia tu asipate angalau mrembo ama nini.
Simchukii.
Dakika moja. Shangaa hutaki apate raha dunia, lakini ndio hivyo, tukipata hiyo tutakuletea hiyo, usiwe na wasiwasi.
So ndio
Kama ni ya kuoa tu ndio una nini, hiyo tukipata tutakuletea, usiwe na wasiwasi.
baadhi ya hizo hadithi ndio nilikuwa nauliza pale katika tukiwa tu hapo hapo kwa hadithi kwamba hizi hadithi hizi zingine mnasema kwamba ni za uongo, zote zimewekwa katika kitabu kimoja. Kwa mfano, wakati ulikuwa ulitusomea katika hadithi pale kutujulisha kwamba Yesu yuarudi kuja kufanya hukumu, si ndio? Ulitusomea katika ile hadithi, si ndio? Sasa kama hiyo hadithi mumezikusanyia mahali pamoja, kwa hivyo inamaanisha hizi ambazo tayari mnazo hizo ndio za kweli.
Kuna vitabu ambao ni sahihi hadithi ziko. Ziko vitabu tayari ziko, na ndio nikakwambia ukiingia madarasa utazijua ziko vitabu ambao ziko kabisa, ambao hizi hadithi ziko hapa zimekusanywa na maulama zikawekwa, ambao zimetoka kwa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao wanajulikana waaminifu na walikuwa ni wakweli, kwa sababu hadithi inachukuliwa kwa mtu aliyekuwa na Mtume na alikuwa anajulikana ni mkweli. Pata vizuri eh? Sasa habari zake amemsikia Mtume akisema kadha wa kadha wa kadha, alafu imepokewa na mwingine pia, unaona, so inakuwa ni iko sawa. Lakini hadithi isikupe matata sana, kwa sababu kwanza unaifahamu Qur'ani ndio uingie katika hadithi, so usiwe na wasiwasi.
Sawa, sina shida na sina shida na hiyo.
Swali ingine leta.
Sasa hapo ndio maana nimesema kwamba nahitaji sana kujua zaidi kuhusu mambo fulani, kwa sababu tukisema kwamba
Hakuna shida. Sasa utakuwa na wakati tukupeleke madarasa kidogo usome, hata kama ni mwaka moja pale Kikampara, uingie boarding usome kama mwaka moja hivi, utakuwa umeelewa.
nikiwa ni
Unaonaje?
Unaonaje? Unajua sasa ni wewe utoe uamuzi wako. Kuna boarding pale Kikampara. Kama uwezi boarding, tunakupeleka madrasa ambayo tuko nayo hapa, ni hapa Mukuru kwa Reuben. Huo unaenda kuanzia saa 10 mpaka saa 12 unasoma hapo, wewe utajua vizuri.
Unataka kuanzia
Maanake naona ulichobakia ni kidogo, 1 hour tu ama 30 minutes peke yake. Ulichobakia ni kidogo, mwalimu yuko pale anamalizana na hiyo ingine pole pole, usiwe na wasiwasi.
muda
Okay, kama upati muda unakuja Saturday au Sunday unafunzwa pale bila wasiwasi, tena bila kifua.
sawa. Mimi swali la mwisho wacha niulize kuhusu
Kabla ya swali ya mwisho, uko tayari kusoma?
muda, nikipata nitaja kusoma, kwa sababu nasoma kwa manufaa yangu.
au tukupeleke Kikambala?
Kitu ya kwanza nasoma kwa manufaa yangu.
Si ndio hiyo sasa, usiwe na wasiwasi na walimu wapo.
Kwa hivyo sasa ndio maana tunasema kwamba aulizaye si mjinga. Kwa sababu gani?
Wala sijasema wewe mjinga, nimesema nikupeleke upate zaidi.
Ndio hapo nasema kwamba kwa hivyo sasa nikienda pale sikumaanisha kwamba ni mimi ni mjinga ama mambo kwamba sielewi ama kana kwamba nimekana kile ambacho nakiamini, ili hali kuna utafiti ambao nafanya ili nije kufanya maamuzi yaliyo ya kweli.
Kwani mtu akisoma sio kuwa ni mjinga.
Unaona?
Mtu huwa anasoma ndio apate kufahamu. Hata sisi bado tunasoma ndio kuendelea kufahamu.
Sawa.
Ndio nikaona wewe uko interest sana na hadithi, na kuna mwalimu wa hadithi pale ambaye atakusomesha pole pole bila kifua.
Si shida yangu, si mimi sikuwa na shida na hadithi.
Oh, asante. Lete swali lingine basi.
Shida yangu ilikuwa ni kwamba kama Biblia imezungumzia kuhusu kuoa kwa Yesu, Biblia imezungumzia, si ndio?
Ni saa kuelewa, ni saa kuelewa.
Kwa hivyo ningetaka mimi interest yangu ni kuona nayo hadithi imezungumzia vipi.
Oh, asante, haina shida.
Unaona sasa?
Alete swali lingine.
Kama utapata hicho kitabu, kuna kitabu kinaitwa Al-Ihya'u cha Ibn Kathir, wewe ndio katafute, kwa sababu hapo ameng'ang'ania.
Sasa swali la mwisho. Mimi nitakitoa wapi?
Ameng'ang'ania sana kuoa, tutakutafutia.
Ibn Kathir anaelezea Yesu wakati atakapokuja, Isa bin Maryam wakati atakapokuja, atakuja kuoa na ataishi duniani miaka 40.
Nitakipata kwa library gani?
Hakuna tatizo.
Alafu tena atakufa.
Tutakutafutia pia, hakuna tatizo.
Haya.
Tutakutafutia. Kwa hivyo kuwa na subira.
Alete swali hiyo ingine.
Mimi swali la mwisho ni kuhusiana na huku kushushwa ama huku kuteremshwa kwa Qur'an.
Manake wewe naona ndoa tu ndio shida. Alete hiyo ingine.
Naona kwamba hili mjie Mtume Muhammad kunaye aliyemletea, ambapo nimesikia ukitaja habari za Jibril, si ndio? Lakini mimi kulingana na venye naishi kusikia, kulingana na venye nimekuambia, nasikia zile habari, nasikianga kwamba aliyekileta hiki kitabu kwa Mtume Muhammad ni hadui, aliyekuwa hadui wa Jibril. Sasa zile habari ni za kweli ama Qur'ani inasema namna gani?
Katika sehemu gani, aya gani ulisikia adui ndio ameleta, ndio tuende pole pole?
Ndio maana nimesema nilisikia.
Oh, ulisikia.
Nilisikia tu na watu orally.
Asante.
So
297 Qur'an. Hiyo ndio aya inatumika. Mimi najua umesikia kwa kina nani ambao ni wakorofi tu. Huwa wanachukua aya za Qur'ani wanajaribu kupindua. 297 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Hiyo ndio aya inatumika Sura Bakara 2:97 Qur'an. Inasemaje?
Sema anamfanyia ushindi Jibril
Sema anayemfanyia ushinde Jibril.
kwa kuwa ndiye aliyemletea utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asiwapelekee Mayahudi. Ni bure, hana kosa Jibril. Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako na kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Nipigie fafanuzi yake ndio aelewe vizuri.
Elewa tu.
Sasa hapo pia nimepata point.
Mayahudi
Sikiza, Mayahudi.
katika hila zao za kumkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Sasa Mayahudi walikuwa na ile hila ya kumkataa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walifanyaje?
walimuuliza,
Walimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
malaika gani anayekuletea wahai?
Walimuuliza, malaika gani anayekuletea ufunuo? Malaika gani anayekuletea wahi?
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Jibril.
akawaambia ni malaika Jibril. Wakasemaje?
Mayahudi wakasema, lo, huyo ni adui yetu, hatumtaki.
So unaona, so wale wanaosema adui ndio alimletea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani, walimaanisha Jibril ndio adui wao, kwa sababu Mayahudi walimchukia malaika Jibril. Kwa nini asilete unabii kwa hawa ambao ni Mayahudi, apeleke kwa Waarabu na apeleke kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ndio wakasema wale Mayahudi, huyo Jibril ni adui yetu. Ndio wakasema adui ndio ameleta Qur'ani
Wala sina shida na hilo kwa sababu tukirudi pale katika hiyo andiko tumesoma pale, hiyo 97, hiyo kwanza imejieleza yenyewe, imejieleza vizuri sana. Na kama wewe mwenyewe msomi utaona kwamba pale aliyeteremsha ni Jibril, si adui wa Jibril. Hilo andiko tu, wacha hata tusiende kwa ufafanuzi.
kabisa. Ndio nikakwambia sasa haya.
Lile andiko tu, asutulie nimalize. Sasa ndio maana nimeuliza hivyo na sababu, si ati sikuuliza na sababu. Sasa unaona sasa vile sasa mtu ambaye hajafunzwa Qur'an ama mtu ambaye hana ufahamu, wacha tuseme, atasoma lile andiko na atapotosha watu kuambia kwamba Qur'ani kateremshwa na adui wa Jibril, ambapo wanaamini kwamba adui wa Jibril ni nani? Ni shetani, si ndio? Ule mwovu, ule ibilisi. Hivyo ndio watu wanaamini. Kwa hivyo sasa hapo ndio nilikuwa na point ya kuambia vipi kana kwamba vile watu wanavyo misquote hili andiko ama maandiko mengi pia katika Qur'ani, kwa sababu si hilo moja. Vivyo hivyo Waislamu wengi wana misquote maandiko kutoka kwa Biblia. Wanasoma andiko lakini kwa sababu hawana ile elimu ya kibiblia, ile elimu ambapo wanastahili kuelewa lile andiko, wanalimisquote na wanalitumia vibaya.
Sasa mimi ungenipa kama andiko moja uniambie umemisquote hii andiko kwa Biblia na umelitumia vibaya. Unajua unaenda na mifano ndio tuelewe. Usinieleze kuhusu Waislamu wengine, nieleze mimi umesoma hii andiko umemisquote vibaya. Alafu uniambie inamaanisha hivi. Venye mimi nimekupeleka mpola mpola mpaka ukaelewa. Sasa wewe ungeniambia hapa katika Biblia na tangu nikuja hata sijasoma Biblia. Sasa ungeniambia katika Biblia hii umemisquote vibaya, inafaa ieleweke hivi. Mbona mambo kuelewana na kujua?
Ni mengi katika Biblia ambayo Waislamu
Mimi wachana Waislamu, tusisingizie watu na tuko hapa.
sasa
Unipe mimi example, umequote hii Biblia na haimaanishi hivi, inamaanisha hivi. Utanielewesha.
Okay. Kwa mfano wakati Yesu alipokuwa anazungumza na wale Wayahudi, akawaambia kwamba mtu hataweza kuishi kama atakula na kunywa, atakula mwili wangu na kunywa damu yangu. Unaona? Sasa wale kwa kule kukosa ule ufahamu, mwisho wa siku waliishi kuamini kwamba Yesu atawapa nyama za mwili wake huwa kawaida.
Sasa hiyo nani aliquote hiyo andiko?
Ndio.
Wewe ndio umequote na ndio una elaborate. Sasa wewe umesema tuna quote, tuna elaborate vibaya.
Sasa ndio hapo.
Ungenipa mfano ile mimi nimequote. Hiyo ni wewe una quote alafu unaeleza.
Sasa unajua sasa vile siku zinaenda siwezi kuwa na ule kule, mimi ni mwanadamu na ulisema kwamba mwanadamu ni wa kufahamu.
Asante. Sasa we fanya hivi, hakuna shida. Fanya hivi ndio tuelewane vizuri.
Tulia kwamba
Wakati utakuwa hapa nikiquote andiko la Biblia nikainterpret vibaya, uje uniambie.
vibaya.
Hii umequote, umeinterpret vibaya, hakuna shida.
Hapo ndio nilikuwa nataka tuelewane.
Uniambie hiyo umequote na umeinterpret vibaya, so hakuna shida. Wewe ukipata simama uje unieleze.
Hapo basi. Sasa basi. Sasa
Una swali lingine?
Wewe unakaaga tu hapo tu unatulia
sina swali. Mimi nakaanga hapa.
Kama una swali lingine
mwili unachemka.
Nasikia tu nachemka.
hakuna shida. Wewe ukichemka utaniletea hiyo andiko, wala usiwe na, nitakupa nafasi.
Lakini unipi nafasi. Sawa?
So usiwe na wasiwasi, nitakupa nafasi. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuitaje?
George.
Kadi aibu hapa George bana. Mbona una wasiwasi?
Jina nzuri.
Muislamu Mkristo?
Eh?
Muislamu Mkristo?
Kristo.
Mkristo. Asante sana. Je, una swali ungependa kujua kuhusiana na Waislamu au ungependa kujiunga kuwa Muislamu?
Karibu sana katika Uislamu.
Niko na swali.
Uko na swali? Hebu pachika hiyo swali tulisikie.
Sasa nauliza, unajua mimi ni Mkristo. Sasa sisi tunaamini Yesu Kristo na nyinyi mnaamini Muhammad. Sasa huu Muhammad alitoka wapi?
Huyu Muhammad alitoka wapi? Asante sana. Muhammad alitoka kwa Mungu, kwa sababu kila kitu kimetoka kwa Mungu. Muhammad katoka kwa Mungu. Ni kiumbe cha Mungu
Ni wapi? Mnisomee Quran.
ambayo inasema.
Hivyo Muhammad alitoka kwa Mungu sijui nini. Hiyo maandiko.
Wewe ulitoka wapi?
Wewe ulitoka wapi? Wewe ulitoka wapi?
Niliumbwa na Mungu
Leta
Ala.
according to Genesis
andiko.
1:26
Oh, so watu wote wameumbwa?
kwa image ya Mungu.
Sio image, wametoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Asante sana. Na Muhammad katoka kwa nani?
Sijui ndio nataka unieleze.
Ala. Si wewe umeniambia watu wote na kila kitu inapatikana, hata hii dunia, hata hii bingu, hata jua, hata mwezi, hata kuku, hata mbuzi, zote zilitoka kwa nani?
Hadi shetani.
Hata shetani alitoka kwa nani?
Kwa Mungu.
So kila kitu kilitoka kwa nani?
Kwa Mungu.
So Muhammad alitoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Ala, si unaona unajijibu? Unajua ingine haihitaji maandiko kwa sababu kila kitu kimetoka kwa Mungu. 42 49 Qur'ani. Unajua lazima tuelewane pole pole. 42 49. Utauliza hiyo ingine, sikiza kwanza hii.
Tutaelewana tu.
Tutaelewana. Mbona mambo ya Mungu ya kuelewana?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu.
Ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu.
Anaumba apendavyo,
Mwenyezi Mungu anaumba apendavyo.
anampa mtakaye watoto wa kike na anampa mtakaye watoto wa kiume, au huwachanganya watoto wa kiume na wa kike kwa mtu mmoja.
So Mungu anapoumba, akimaliza kuumba, anampa mtakaye watoto wa kiume na anampa mtakaye watoto wa kike. Ndio unasikia zote tunasema ni viumbe wa Mungu, lakini ni watoto wa baba zetu na mama zetu. Lakini kwa Mungu tunarudi ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, zote ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Muhammad kiumbe cha Mwenyezi Mungu, lakini yeye kawekwa katika cheo kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, katumwa na risala, kaleta risala hapa duniani kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya Wakisii, Wajaluo, Waluya, kila mwanadamu.
Sasa na hii ya unajua, kulingana na sisi wa Kristo, Yesu alikufa na akafufuka siku ya tatu. Huyu Muhammad wenu na huyu anasikia hakufufuka. Sasa mnaweza abudu aje mtu hakufufuka? Hapo nifafanulie.
Asante sana. Anauliza, Muhammad alikufa hakufufuka, mnawezaje mkaabudu mtu aliyekufa na hakufufuka?
Ni swali.
Jambo la kwanza, sisi Waislamu hatuabudu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiabudu Muhammad utaenda motoni, ukiabudu Yesu utaenda motoni, ukiabudu Musa utaenda motoni. Tunamwabudu nani? 17:110 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu na tunamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake. Hatuabudu Muhammad. Muhammad ni nani? 48:29 Qur'ani. Sio Mungu.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad ni mtume wa Mungu, alikuwa analeta ujumbe. Vyenye Musa alikuwa mtume wa Mungu, analeta ujumbe. Vyenye Ibrahimu alileta ujumbe, alikuwa nabii. Mitume walikuwa ni wanadamu wanaleta ujumbe na wanaoa na wanakufa mitume, kwa sababu sio miungu. So sisi hatuabudu Muhammad. Kama wewe unaabudu Yesu, pole sana.
Si Yesu ni unasema according to Bible Wanasema kuna Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na Mungu sasa. So ukicombine wote wote ni Mungu. Si ati tumesema tunaabudu Yesu. So Yesu
Oh, so na hao wanakuwa ni miungu wangapi?
watatu.
Na huyu aliyezaa huyu Yesu naye si atakuwa Mungu?
Hapana, Maria sasa si Mungu.
Atakuwaje Mariamu sio Mungu wakati azae Mungu?
Si
Mbuzi, ngoja twende polepole ili nielewe.
according
Understanding yangu ndogo. Mbuzi huzaa nini?
Mbuzi huzaa kabuzi.
Asanti. Na mwanadamu huzaa nini?
Mwanadamu.
Asanti. Na kama kuna Mungu anazaliwa, huyu Mungu atazaa nini?
Mungu mwingine
Na Mariamu alizaa nani?
alizaa Yesu.
Ambaye Yesu ni nani?
Mungu.
Oh, so Mariamu atakuwa ni nani?
Si Mungu.
Sasa
Si alichaguliwa juu alikuwa bikira. Juu alionekana ni yeye mwanamke yule bikira, so wakamwambia yeye ni msafi. Sasa akaletewa kwa mfano wa Mungu. Ndio maana Joseph alikuwa anaambiwa aje asikatae kumuoa juu hiyo mimba si ya mtu mwingine, ni ya kiroho yani.
wala sina tatizo, nataka tuelewane na wewe. Damu ambayo ilikuwa ina circulate kwa mwili ya Yesu. Wewe unajua mwanamke wakati anazaa, si kuna kitu inakatwa?
Kitovu.
So goja, mwanamke akila chakula, si ndio huyo mtoto anakula hiyo chakula? Mwanamke akipumua, si ndio huyo mtoto anapumulia pale? So Mariamu na damu ya Yesu imeguzana wakifanywa DNA, si ni kweli? Na huyu Yesu ni
Ni Mungu, ndio maana
ambaye ako na damu ya Maria.
Maria, ndio maana walikuwa wanasema alikuwa 100% Mungu na bado alikuja kama binadamu according to Bible.
Asante sana, hakuna shida, hakuna shida.
Hakuna shida.
Nataka tuende polepole ndio nikuelewe. Andiko gani linaosema Yesu ni 100% Mungu na Yesu ni 100% Mungu?
Sidhani, sikumbuki but iko.
Ukumbuke. Na tukiuliza Yesu yeye ni nani, akajibu yeye ni nani? Unaonaje? 8:40 Yohana. Hebu msikie Yesu kama anasema yeye ni Mungu.
Alisema yeye ni mwana wa Mungu.
Hebu tusikie anasema yeye ni nani. Hebu angalia Biblia.
Yeah.
8:40. Muonyeshe vizuri Yesu anasema yeye ni nani.
Sikiliza kwa makini.
Kwa makini tu. Ataelewa.
8:40
8:40 Yohana.
Yohana Mtakatifu inasema,
8:40 na umuonyeshe vizuri.
lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu, ambaye nimewambia iliyo kweli nilisikia kwa Mungu.
Lakini sasa Allah, Yesu anasema yeye ni nani?
Ni mtu. Si nimekwambia alikuwa 100% mtu. Mimi sijakataa hakuwa mtu.
Oh, wapi Yesu alikuwa Mungu? Andiko gani inasema Yesu alikuwa Mungu? Tuipate.
Unajua umenichukua pale sikuwa nimejipanga. Sasa
Yesu sahi yuko wapi?
si yako mbinguni.
Akiwa nani?
Mwana wa Mungu.
Uko mbinguni ni nani?
Si ni mwana wa Mungu.
Atakuwaje mwana wa Mungu wakati wewe umetuambia pia yeye ni Mungu?
Na si kuna Mungu Mwana, Mungu Roho na Mungu sasa. Na wakikombaniwa wote ni Mungu. According venye nilifundishwa.
Oh, vyenye ulifundishwa.
Si ndio?
So kuna Mungu ambaye ni mtoto.
Hapana.
Ukisema Mungu mwana, mwana maana yake si ni mtoto kwa lugha nyingine?
Yesu.
Oh, so kuna Mungu ambaye ni Mungu mtoto. Eh? So Wakristo wako na Mungu ambaye ni Mungu mtoto.
Hapana, ni wewe una
Ah, wewe umetuambia mwana, mwana anavyojua ni mtoto. Nikisema mwanako si ni mtoto wako?
Si ndio?
Sasa wewe unatuambia kuna Mungu ambaye ni Mungu mtoto.
Si ndio? According venye nilifundishwa. Sijasema Mungu ni mtoto, mwana wa Mungu ambaye ni Yesu. Hivyo.
Si ni Mungu mtoto
Kati ya Mungu na Mariamu nani alizaa?
Kati ya Mungu
Na Mariamu nani alizaa?
si ni Mariamu alizaa.
Na kwa nini umuite mtoto wa Mungu wakati Mariamu ndiye alizaa?
Sasa hiyo siwezi kujibu saa hii.
Sasa hati hiyo huwezi jibu saa hii. Wewe
Unajua wewe una argue.
mimi nataka understanding. Kwa mfano, Mariamu ndiye amebeba mimba, si ni kweli?
Ni yeye alibeba.
Alienda kusikia uchungu wa kujifungua ni nani?
matani.
Ni Mariamu. Alafu wewe umechukua mtoto wa Mariamu ukamuita mtoto wa nani?
Si ilikuwa hivyo, ilikuwa andiko, ilikuwa itimie hivyo. According to Bible ilikuwa itimie hivyo.
Mungu anazaa. Mungu anazaa.
Hiyo siwezi kujibu.
Yaani yote unakataa kujibu.
Yaani Mungu anabeba mimba eh?
Hapana. Hapana.
Sasa kama Mungu abebi mimba, maana yake Mungu
Azai anaumba
anaumba. So Yesu ni kiumbe cha nani?
cha Mungu.
Ah, sasa tusamaliza. Kama Yesu kiumbe cha Mungu si mtoto wa Mungu, Qur'ani 4:171 usamaliza mgogoro. Wewe ulikuwa unaona kama nakuzungusha, lakini ansa uko nayo. Unajua ile kitu iko.
Lakini unajua umenichukua tu bado sikuwa nimejipanga.
Wagoja kitu hakuna shida kabisa.
Lazima niende nijipange kama wewe.
Kabisa, kabisa, hakuna shida, hakuna shida.
Unajua wewe umelala ukijipanga.
Ile kitu iko, ile kitu iko.
Lazima nikupangie.
Wakristo wengi, sio wote, Wakristo wengi wanapoingia kanisani wanaacha akili nje. Chochote wanachoambiwa wanaamini, lakini hawana reasoning wala hawezi kuuliza mchungaji kitu. Lakini Waislamu wanapoingia msikitini wanaacha viatu nje, wanaingia na akili, na ndio unaona wanakosoa mpaka imamu. Lakini Wakristo wanaacha akili nje, wanaingia na viatu. Mungeacha viatu muingie na akili, mungekorofishana na wale mpaka wachungaji.
So unamaanisha
Wewe umeniambia, ngoja, wewe umeniambia ni vyenye ulifunzwa.
sasa unajua sasa nikuulize, unajua hao mapasta wapendangi ubishane na wao. Kuna swali unaweza muuliza akose kukujibu, aanze kukuambia wewe unabishana na mtu wa Mungu. Unaona?
Sasa kwani yeye ndio mtu wa Mungu tu? Hiyo ni ukora. Kwani wewe huwezi kuwa mtu wa Mungu?
Sina kwa si mimi ni mtu wa Mungu lakini hawapendi ubishane na wao.
Mbona yeye akwambie yeye ndio mtu wa... Sio kubishana, kumuuliza swali anakuambia unabishana kwa sababu anaona umeanza kuwa na akili.
Naanza kuwa na akili.
Na hataki uwe na akili.
Zinakuanga hadi wewe unajua hivyo. Sasa kuna swali naweza muuliza aone na nimeanza kupiga Biblia, unaona?
Mimi najua wachu sio kupinga, mchungaji anawaweka hivyo ili msifunguke akili. Hataki umuulize maswali, na ndio unasikianga akisema don't interfere with the Holy Spirit. Hii hapa ni imani bila kuuliza maswali. Mungu anasema utoe chochote ambacho uko nacho, lakini wewe ukimwambia wewe pia Mungu amekuambia mchungaji akupe 5,000, atakwambia hai, kweli wewe unaweza ongea na Mungu? Maanake wewe anakudoubt, lakini yeye hataki umdoubt.
So ndio maana unasikia leo tuko na harambee tunachangia mchungaji anunue lakini mimi nikitaka gari naenda natafuta pesa yangu na nunu.
Gari unaombewa
Sasa hadi hapo inanichanganya kidogo.
na wewe uone wewe ndio utumie akili.
Mimi huwa sitoi.
Kumbe hao Wakristo pia wana akili zao, wanaona pale wanawekwa kando. Qur'ani 4:171 usajibu vizuri sana. Wakristo hawana shida, ile kitu wako nayo wamefanyiwa brainwashing na wale wachungaji, na ndio unaona mmoja anapiga watu makofi, anasema ati ni kofi ya baraka.
Nganga.
Ati kofi ya baraka. Wewe usitaje watu tukastakiwa na defamation hapa. Tulia hapa. Haya, ngoja kwanza. Qur'ani 4:171.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi watu wa kitabu, msipindukie mpaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Enyi watu wa kitabu.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Maryam, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine. Basi mwaminini Mwenyezi Mungu na mitume wake.
Tulia. Hiyo ndio haki ambayo iko. Huyu ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu aliyeumbwa kutokana na tamko lake tu Mwenyezi Mungu. So Mungu hazai, Mungu anaumba. Ndio tunasema Mungu ni lam yalid wala yulad. Na ukiona Mungu anayezaa, huyo ni Mungu ambaye ni Jehovah Wanyonyi, ako pale Western, ambaye alikufa na sukari. Au ni miungu feki ndio wanaozaa. Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, hao ndio miungu wa uongo.
Yesu watongareni.
Lakini Mungu aliyeumba mbingu na ardhi hazai, kazi yake ni muumbaji.
Anatamka.
Pili, nimekuhurumia kwa sababu wewe ukitaka kitu unaambiwa enda ulete pesa uombewe, lakini mchungaji akitaka kitu anachangiwa. Hiyo ni kubrainwashiwa kuwa, na ukienda kuuliza ati mchungaji swali unaambiwa ati wewe unabishana na mtumishi wa Mungu. Kuuliza swali sio kubishana, kuuliza swali ni kujua.
Unakemewa.
So nikuulize, so huko kwa mosque hakuna kuchangia mtu mwenye anahubiri huko, hakuna kumchangia anunue gari au kusikia, hakuna mchango kama hiyo.
Uliza ya mwisho, tuchukue maswali mengine pia. Mchango kama hiyo ya mtu ambaye anahubiri anunuliwe gari, kama kuna watu wana uwezo wanaweza wakamnunulia wakitaka.
Si yeye aombe.
Ngoja kwanza, kwa sababu katika Uislamu sadaka imewekwa katika area yake. Sadaka inafaa Kupewa nani na nani na nani imewekwa. So Muislamu asajua 9:60 Qur'ani, muonyeshe sadaka inakuliwa na watu wagani, isawekwa. Sio kama wewe unaambiwa mtolee Mungu wakati mchungaji ndio anachukua. So mchungaji ndio Mungu wako. Wanakosea. Sikiza, unaambiwaje?
Ananunua Mercedes Benz.
9:60 kwenye kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake ni mwongozo kwa mchao Mwenyezi Mungu na ni kiboko kwa wale walioasi sheria za Mwenyezi Mungu.
Inasemaje?
Sadaka hupewa watu hawa
Angalia hapa, sadaka hupewa watu hawa.
mafakiri na maskini na wanaozitumikia.
Tulia. So sadaka inapewa mafukara ndio wanaanza. Fukara ni mtu ambaye hana mbele wala nyuma. Wa pili ambaye ana haki ya kupewa sadaka ni maskini, mwene hana chochote.
Maskini mwenye hana chochote.
Sasa itakuwaje kakangu wewe unatembea miguu? Kiatu ni kama hii yangu imeisha upande moja. Alafu wewe unatoa 1000 unaenda unapatia mchungaji ambaye mchungaji anatembea na Mercedes ya 75 million Kenyan money.
Ben. 300 cc.
Sasa swali 300 cc. Sasa swali, kati ya wewe ambao unatembea miguu unapatia mchungaji anayetembea na hiyo Mercedes, kati yako na huyo mchungaji nani anatumia akili?
Mimi huwa sitoi, ndio maana
Sasa unaona unajitoa sasa.
kuna wenye wanatoa na juu siwezi waambie ukweli, wataona na wataanza kuniambia napiga hiyo.
So wewe usajua hii kutoa hii wanaofanyiwa ni kuibiwa, wanaibiwa, lakini wewe unanyamaza na huo ukweli, hutaki kuwaeleza ili usionekane mbaya.
Sasa ni
Mungu ataenda kukuuliza kwa sababu ulijua ukweli lakini hukueleza.
so
Maskini ya Mungu, kwanza wanawake wananyanyaswa. Mwanamke anaambiwa sijui toa sadaka ya kujiangamiza, anaenda anachukua kila kitu. Mchungaji akija kwako ati kutembea, unapata mchungaji amepikiwa mayai, kuku iko hapo na kila kitu.
anapiga kuku.
Yani wewe ukiingia na ndio mzee wa huko, labda upatiwe ugali ya jana iliyobaki. Hiyo sasa ni ujinga. Kwa sababu wewe ndio kiongozi wa ile boma. So kidogo tokeni huko, ingieni katika Uislamu, mahali ambapo utajielewa duniani na kesho akhera. So kuwa Muislamu, ujue Mungu hana mtoto. Mungu ni muumbaji. Waislamu wanaamini Mungu mmoja, kul huwa Allahu ahad, Mungu mmoja peke yake, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hafananishi na chochote. So Uislamu ndio dini ya watu wote. So karibu sana katika Uislamu kakangu. Na ukija hapa siku mbili siku tatu utafunguka, kwa sababu kule umewekewa roadblock, huwezi uliza chochote. Utaambua uko na roho mbaya wa kuuliza maswali. Kemea roho wa kuuliza maswali, baba kulinai. Ama tukufukuze katika hii kanisa yetu. Manake kanisa ni yake na bibi yake. Ukienda kwa registrar wameandikisha kama company. So pumzika pale kidogo. Kuna kaka ako hapa ndio ametangulia.
Yangu tu dakika moja.
Tulia. Kuna kaka anakuita nani?
Mimi naitwa Paul na mimi ni Mkristo
Wewe ni Mkristo. Mkristo dhehebu gani?
wa Salvation Army.
Salvation Army.
Yeah.
Yaani jeshi la wokovu.
Jeshi la wokovu ya.
Asante.
Sasa mimi swali langu.
Ngoja kwanza twende polepole ili tuelewe.
Yeah.
Tutauliza tu swali. Hii jeshi la wokovu headquarter iko wapi na ilianzia wapi duniani?
Unajua tukienda kwa historia ya kanisa sana, hiyo hata nikikwambia haitakusaidia, lakini
Itanisaidia kwa sababu ilianzishwa na mwanajeshi mmoja akiitwa William Booth, ambaye alikuwa ni katika Second World War.
William Booth. Yeah. Yeah.
Ndio akaanzisha yake akaita jeshi la wokovu. Yesu haijui wala haitambui, kwa sababu wakati wa Yesu hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni mwanajeshi ametoka vita akaanzisha, na ndio unaona kwao hakuna pasta, wana watu wanaitwa meja, si ni kweli?
Bado niko na maswali tu.
Ndio nataka utauliza tu swali.
Jinsi vile una create ndio vile nitakuuliza.
Ndio hiyo. Si, kwenyu mna pasta?
Kwa hata mimi ni pastor.
We basi sio mtu wa Salvation Army. Salvation Army wako na OCS, OCPD, wako na hizo cheo.
Ana
Wewe usitudanganye.
Meja.
Sergeant, Major, na ndio unaona wanavaa zile nguo na ziko mpaka na zile mawe hapa. Sasa wewe usije ukatudanganya. Haya, uliza swali sasa.
unanielekeza kwa kunipoteza. Nataka nikuulize swali.
Ngoja, hapo tumekupoteza.
Kati ya mimi, unajua unanichanganya kidogo.
Ngoja, hapo tumekupoteza ni wapi?
Wacha mimi niende kwa swali. Usinichanganye sana. Kati ya maskini na tajiri ni nani ataona ufalme wa mbinguni?
Katika Uislamu wote wataona, inategemea yule mcha Mungu. Maskini anaweza kosa akaingia motoni. Katika Uislamu ndio hivyo. Mungu anaangalia yule mcha Mungu, haangalii yule tajiri au maskini. Katika Uislamu sio mambo ya utajiri au maskini. Mungu anaangalia takwa, ucha Mungu. Inawezekana tajiri akaingia, maskini akaenda motoni, kwa sababu maskini hakufanya ibada na hakufanya vyenye Mungu alivyomwamrisha. So katika Uislamu ndio hivyo, matajiri wanaingia, maskini wanaingia, lakini Mungu ataangalia wale wacha Mungu, wale waliotekeleza ibada namna alivyoamrisha Mungu. Na ndio unaona ni ibada ndio inaangalia, ucha Mungu ndio inaangaliwa, haiangaliwi bora mwingine.
Ubora katika Uislamu uko katika ibada.
43 na 9:13 Qur'ani haiangaliwi ubora wako.
Na 9. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi watu, kwa hakika tumekuumbeni nyote kwa yule mwanamume mmoja Adamu na yule mwanamke mmoja Hawa, na tumekufanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili mjuane tu basi, sio mkejeliane.
Enyi watu.
Hakika heshimiwaye sana miongoni mwenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule amchaye Mungu zaidi katika nyinyi.
Basi hiyo ndio Mungu anatambua. Hawa wengine hatimali, hiyo ni katika fadhila za Mwenyezi Mungu, amekuongezea kidogo na mwingine akamweka katika hii hali. Hii ni mambo ya kidunia, watoto, hiyo yote ni mambo ya kidunia. Mungu amemuongeza huyu na yote ni mtihani. Kukosa pia ni mtihani, kupata pia ni mtihani. Lakini kile Mungu anaangalia kwetu Waislamu ni uchaji Mungu, takwa.
Sasa mimi mahali penye nilikuwa nataka kuwakosoa, mahali penye kama mimi ni Mkristo natoa sadaka, hata mimi nikifaa wakala, lakini mimi namtolea sadaka. Kama wewe ni pastor utakula hiyo pesa, hiyo ni juu yako. Lakini mimi si mjinga yule mwenye natoa sadaka na navaa wakala ama navaa mavazi ya meraruka na nalala njaa. Mimi natoa sadaka kwa sababu najiandaa, naandaa njia zangu za kwenda mbinguni. Nikitoa leo, kesho Mungu atanibariki mahali. Na mimi si lazima nibarikiwe ulimwenguni. Mimi nataka mbinguni. Unaweza kuwa tajiri kama wale wao Kristo wenye umetoka kusema, pastor anaweza kuwa ni tajiri, anakimbiza Range Rover, na wewe ni mjinga, unatoa pesa zako kidogo unampatia. Anakimbiza Range Rover. Mimi siko, I'm not interested na hiyo Range Rover yake.
Swali yangu ndogo ndio nikuelewe. Katika Ukristo sadaka inafaa kupewa nani?
Yeah.
Kwa sababu lazima Mungu awe na utaratibu wake. Mungu hawezi lete dini ambao ni madhogodhani, yani haieleweki, haina mwongozo.
Haina mwongozo.
Sisi katika Uislamu tumeambiwa sadaka inapewa maskini, haipewi wale viongozi, inapewa maskini na mafukara. Sasa katika Ukristo kitabu chenyu kinasema sadaka inafaa kupewa nani na nani ana haki ya kula, kwa sababu vitu ya Mungu ina mpangilio. Katika Ukristo Mungu anasema sadaka ipewe nani?
Sadaka sisi tunatoa kanisani, tukishatoa kanisani, alafu sasa hiyo sadaka itaenda isaidia maskini.
Wapi Mungu anasema utoe kanisani? Hiyo ni fikra yako. Hiyo ni fikra yako.
Mimi naweza toa kupitia kanisa.
Ulijuaje? Ngoja, ulijuaje utoe kupitia kanisa? Wapi Biblia inasema utoe sadaka kupitia kanisa? Tunataka evidence, sio akili ya mtu, kwa sababu akili ya mtu mwingine naye atasema toa sadaka kupitia bar. Hiyo ni akili yake pia. Sasa wapi guidelines yenu ambayo inawaambia toeni sadaka kupitia kanisa? We need to see any evidence.
Kanisa hata wewe ni kanisa.
Mimi sijasema mimi sio kanisa my friend.
Wewe ni temple, is a temple. Na mimi nikitoa
Mimi naitwa Salim, mimi sio kanisa na hujailete sadaka kwangu, so mimi sio kanisa.
lakini
Time inakimbia. Wapi katika Ukristo inasema utoe sadaka kanisani? Au Yesu wakati alikuwa duniani alifundisha Wakristo watoe sadaka namna gani? Mnavodai mnamfuata Yesu. Wapi Yesu alisema Wakristo watoe sadaka kwa kanisa?
hapana.
Ngoja kwanza, tutakuja huko kwa pasta. Unajua nataka tuelewane. Wapi sehemu yoyote Yesu aliitisha watu sadaka ama yeye mwenyewe alikula sadaka?
Sadaka unajua tukirudi ukinipeleka kwa maandiko, Biblia ni pana. Si mimi
Mimi sijauliza pana. Swali yangu ndogo nimeuliza hivi. Na mtulie kidogo ndio tuweze kuelewana.
Na hii mada ukiigusa
Na hii mada nikigusa naonanga watu wanaanza kuchemuka.
inachemsha.
Manake najua nagusanga unga za watu. Na ndio sitakangi kuguza sana, naguza unga za watu na mahali wanalisha watoto. Nimeuliza swali. Yesu alikuwa duniani. Je, Yesu aliitisha watu sadaka? Kwa sababu Yesu alikuwa akihubiria watu. Je, Yesu aliitisha siku moja watu walete sadaka kwake?
Ameitisha.
Aya, tupatie andiko mahali Yesu aliitisha sadaka zikaletwa kwake, tusaidie ikipatikana. Mimi hata sioni kama nitaendelea kuhubiri hapa. Wapi Yesu aliitisha sadaka? Wacha Yesu. Wapi hata Paulo alipokuja aliambia watu leteni sadaka kwangu.
Wacha nita Google kwanza Wacha
Oh, una Google eh? Oh, unatafuta kwa Google, sawa.
Au muulize General.
Hiyo ni mtu anakula na bibi yake wananona tu. Wacha kusunguza kwa sababu unatuzunguza tu bure.
tuko na pastor matapeli.
Haya, enda ugugo mahali Yesu anasema alichukua sadaka uniletee, au Paulo mahali anasema leteni sadaka kwangu uniletee. Hakuna shida, wewe nenda pumzika nini. Na hii mada ya sadaka sitakangi kuguza, manake naharibu unga za watu. Manake ni kabiashara haka ka watu. Wananiita Salim.
Naitwa Shadrack. Shadrack.
Shadrack. Shadrack bana, hata sauti yenyewe inasikika nzito bana. Kama ama wewe ni mchungaji ama ni
Hapana, hapana. Mimi si mchungaji.
muevangelist ama?
Hapana.
Oh, mfuasi tu.
Mimi ni mtu tu.
Asante. Weka swali tusikie.
Mimi nauliza, nimekuwa nikifikiria na Uislamu.
Tulieni kidogo tusikie maswali hapa. Maanake maswali yamekuja sasa. Mtulie tu kidogo tu, msiwe na wasiwasi. Haya.
Nikikombea Wakristo na Waislamu.
Naam. Naam.
Waislamu wako na pesa, yaani matajiri kuliko Wakristo.
Naam.
Kwa nini?
Anasema yeye akifanya utafiti wake kati ya Waislamu na Wakristo anaona Waislamu wana pesa zaidi. Hii ni fadhila za kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni riziki anayepeana ni Mungu. So hiyo hatuwezi jiuliza, hiyo ni Mungu anagawa anavyotaka. Ni vyenye wewe unaweza zaliwa mkiwa watu 9 kwa family, lakini ule kijana mdogo ndio Mungu akamjalia akapata mali. So ni Mungu anagawa anavyotaka. Ni riziki inatoka kwa Mungu. Alafu sisi Waislamu tuna concentrate sana na ibada na kumwabudu Mungu. Sasa naye anatupa riziki kwa wepesi. Kuna watu wanapata riziki zao kwa nguvu, lakini wengine kwa wepesi.
Sawa, nimeshukuru.
So karibu sana. Ngoja kwanza, kinachokuzuia uwe Muislamu nini?
Usiwe Muislamu.
Nini kinachokuzuia kuwa Muislamu? Na nafasi iko, naona sunna iko mashallah, tena nzuri, umeachilia vizuri.
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Hakuna kitu inakuzuia kuwa Muislamu.
Hakuna.
Sasa uko tayari kuwa Muislamu? Tunakukaribisha. Hakuna membership card, hakuna ati mambo ukikufa ati iwekwe bakuli pale ichangishwe, hakuna hiyo. Mtu akifa katika Uislamu anafungwa na kitambaa inaitwa sanda, anapelekwa makaburini, anazikwa. Hakuna kurejesta ati mambo ya tithe, hapana. Muislamu anatoa zaka mwaka mara moja. Na mwaka hiyo zaka ukitoa, unatafuta yule mtu ako chini maskini, unamsaidia anatoka katika ule umaskini wake. Na nipata vizuri eh? Zaka unatoa katika ile mali yako. Unaona, yani Uislamu uko na utaratibu mzuri Mungu ameweka. Uko tayari kuwa Muislamu au bado?
Bado lakini niko hapa nikiangalia mafundisho.
Asante sana, karibu sana. Hata kesho ukipata swali njoo. Naambiwa dakika 2. Kaka, mimi wananiita Salim.
Naitwa James.
James, weka sauti kidogo juu kidogo.
Naitwa James.
James, asante sana. James, swali gani uko nayo ya kuwauliza Waislamu?
Nataka unitofautie huyu Muhammad alikujaje kwa hii dunia.
Paza sauti.
Anauliza Muhammad alikujaje kwa hii dunia? Muhammad alizaliwa na babake na alizaliwa na mamake na babake. Mamake anaitwa Amina, babake anaitwa Abdullahi. Wamemzaa akaja duniani na akakuwa kama watoto wengine. Akapata unabii akiwa na miaka 40. Akatumwa kwa ajili ya watu wote.
Na
Na akapewa kitabu, akapewa Qur'ani, na yeye ndio mtume wa mwisho.
sasa nyinyi Waislamu mnamuabudu, sisi Wakristo tunaabudu Yesu. Ukiona Wahindi wanaabudu sijui ni Buddha ama ni ng'ombe.
Asante sana.
Alafu koja, alafu ukiona wa China sijui wanaabudu sasa ndio ng'ombe. Lakini sasa by the end of the day wanaabudu huyo Mungu mmoja.
Hapana, sisi hatuabudu Muhammad, na ukiabudu Muhammad utaenda motoni. Sisi tunamwabudu Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na aliyeumba kila kitu, ndiye tunayemwabudu Mwenyezi Mungu. 17:22 Qur'ani. Hatuabudu Muhammadi. Kama nyinyi mnamwabudu Yesu, mtaenda motoni bure, kwa sababu haufai kuabudu nabii, unafaa kumwabudu Mungu aliyeumba huyo nabii.
Hatuabudu.
17:22 Qur'ani. Sisi tunaabudu Mungu, hatuabudu Muhammad.
Tusikie kwanza. Sikia.
Wewe umeniambia Waislamu mnaabudu Muhammad, Wakristo mnaabudu Yesu, Budha wanaabudu ng'ombe, sijui nini, ukaweka hivyo. Waislamu hatuabudu Muhammad, na ukiabudu Muhammad utaenda motoni, ukiabudu Yesu utaenda motoni. Sisi tunamwabudu nani? 17:22 Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, usifanye Mungu mwingine pamoja na Mwenyezi Mungu, usije ukawa mwenye kulaumiwa na mwenye kukosa wa kukunusuru.
Asanti.
Na Mola wako amehukumu kuwa,
Na Mwenyezi Mungu amehukumu ya kwamba
msimwabudu yeyote ila yeye tu.
usiabudu yeyote isipokuwa Mungu peke yake.
Sawa.
Sisi tunaabudu Mungu, hatuabudu Muhammad wala hatuabudu Yesu. Yesu ni Muislamu ndugu yetu, alikuwa akienda msikitini ni imamu. So wale wote ni Waislamu, manabii wote walikuwa ni Waislamu, sawa eh?
Yesu alikuwa Muislamu.
Yesu alikuwa ni Muislamu tena ndugu yetu msikitini. Lakini saa hii hakuna, nitakuonyesha, usiwe na wasiwasi.
Wameandika wapi hapo?
Saa hii muda imeenda sana, tunakimbia msikitini kusali magharibi.
Naam.
Hakuna shida, tulia kidogo. Kesho ukiniahidi utakuja mapema, mimi niko hapa inshallah, Mungu akijalia saa 10. Saa hii tunaenda kuswali magharibi na ni lazima tuwai katika jamaa, kwa sababu tunapata thawabu nyingi ukiswali katika jamaa. Unaona, ndio tunakimbia katika kusali. So kesho ukija mapema inshallah biidhnillah, ulete maswali yako yote, mimi nitakujibu inshallah Mungu akijalia. So tunasema alhamdulillah, tunashukuru Mungu, na wale wote wamesikia ujumbe uwaingie na waweze kuwa Waislamu. Na wewe tunakupendelea na tunakuombea Mungu dua, Mwenyezi Mungu akuongoze uwe Muislamu, kwa sababu wewe ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukiona ukitikisa kichwa maanake unakubali, lakini unaogopa watu. Unaona? So karibu sana ndugu yangu uwe Muislamu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.